Sifu Yesu Kristo. Wapendwa nyote kabisa, kianza na walezi, wasimamizi wa chuo hiki, lakini kwenu wanachuo wenyewe mnaobaki na mnaohitimu, wapendwa mapadre, wapendwa watawa, wapendwa waamini wote, na kwa namna ya pekee wazazi na ndugu wa hawa wahitimu. Kwa kuwa nimetoa ujumbe wakati wa maadhimisho katika homilia takatifu, na kwa kuwa hali ya hewa ndio hiyo inayoonekana, baraka ya Mwenyezi Mungu inataka kushuka, ninaomba nitoe maneno mawili tu. La kwanza ni shukrani. Shukrani kwenu ninyi nyote, hasa mnaohusika na usimamizi wa chombo hiki muhimu kabisa cha malezi ya makatekista. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita aliwahi kusema, kanisa au ni la kimisionari, yaani linalotimiza wajibu wa uinjilishaji, au halipo. Sasa utume wa ukatekista ni namna moja na msingi ya uinjilishaji, na hivi tunawashukuru sana ninyi ambao mmekuwa mkitimiza majukumu hayo kuwaandaa hawa, lakini tunawashukuru pia wale ambao waliwaleta hawa makatekista baada ya kueleza kwamba wana wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya utume wa ukatekista, yaani maparoko, waamini walei, wanajumuiya mbalimbali, mashirika ya kitawa ambayo yameleta watawa wao hapa waweze kupata malezi ya katekesi na wengine wote. Tunawashukuru na wao wenyewe kwa kuitikia wito huo mkubwa na wa msingi, kama nilivyosema, wa kuwa tayari kutangaza habari njema kwa maneno na matendo na ushuhuda wa maisha yao. Kwa hivi tunawashukuru sana. Neno la pili, basi nihimize kile ambacho mkurugenzi wetu wa chuo amekisema. Tuone kwamba kuna umuhimu mkubwa sana leo wa huduma hii ya ukatekista. Unayejisikia wito huo, itikia, upokee wito huo, ni mkubwa na wa maana sana ndani ya kanisa. Lakini na sisi kama kanisa tuwe na majitoleo yetu kuhakikisha kwamba wale wanaoitika kuja kupata malezi ya ukatekista wanapata misaada yote wanayohitaji. Kwa hivi niwaalike, wapo hapa kwa uwakilishi kwa namna ya pekee maparoko, basi katika kutafuta miito huko tutafute miito mbalimbali, lakini ikiwemo pia ya ukatekista. Kadiri tunapopata makatekista wengi ndivyo uinjilishaji unavyoweza kuzama zaidi na zaidi na kuwa na mizizi. Kuhusu changamoto mbalimbali zilizopo kwenye eneo la chuo hiki, basi tutaendelea kuzitazama kwa pamoja. Na kwa bahati njema sasa na mimi ni raia pamoja nanyi, tupo pamoja eneo hili. Kwa hiyo changamoto zenu ni zangu pia. Kwa hiyo kama ni kuzima moto tutazima wote, kama ni kutatua, kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba moto hauwashwi tena, tutatafuta pamoja. Kama ni kuona tunatengenezeje vijibarabara hivyo, tutaona pamoja. Kama ni ukarabati wa kanisa, tutaona pamoja. Na mmeona tumeliteua kanisa hili kwamba ndilo kanisa litakalotumika kwa ajili ya maadhimisho ya misa za mazishi ya mapadre, na eneo hili ndilo lililoteuliwa kwa ajili ya kuwazika mapadre, Na tayari monsinyore wetu Julian Kangalawe Prelate anapumzika hapa jirani, amezikwa hivi karibuni tu. Na nitumie fursa hii pia kukushukuruni sana kwa ukarimu wenu, kwa majitoleo yenu kwenye tukio lile ambalo lilikuwa zito, na kwetu sisi kama familia mpya ya jimbo kwa hakika lilikuwa ni shughuli nzito. Hata hivyo tunashukuru majitoleo ya kila mmoja wenu, mkiwemo ninyi wanafamilia ya chuo hiki cha Makalala na wengine wote kutoka maeneo mbalimbali waliotukimbilia, basi jambo liliweza kwenda vizuri. Ninaomba niishie hapo kwa sababu Mwenyezi Mungu anaonyesha kila dalili ya kutaka kutubariki. Basi niwatakie kila laheri, na sasa nifanye kazi ambayo aliniomba nifanye mkurugenzi wa chuo, yani kuwagawia vyeti vyenu vinavyowatambulisha kwa wale waliowapeleka kwamba sasa mmehitimu. Asante sana.
Katekista Sebastian. Katekista Janet Chesco. Katekista Immaculata Ngonyani. Katekista Graciana. Katekista Godfrey Kigahe. Katekista Godeliva Gabriel Kokusima.